Mstari wa kwanza wa Danieli sura ya 7 unaonyesha wakati ambapo Danieli alipata hii njozi. Danieli alipata hii njozi mnamo mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Belshaza. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka 541 kabla ya Kristo. Na Danieli alipoiona hii njozi aliandika na kuiandika tafasiri yake. Mstari wa pili, Danieli aliona mambo makuu mawili katika njozi yake. Jambo la kwanza, aliona pepo nne za mbinguni. Pepo hizi zinawakilisha nini tunapoendelea na majifunzo yetu? Ukisoma Yeremia 4 mstari wa 11 hadi wa 13, pepo ni ishara ya machafuko ama vita kiunabii. Jambo lingine ambalo aliliona Danieli ni bahari kubwa. Bahari, ukisoma Ufunuo 17 mstari wa 15 pamoja na Isaya 17 mstari wa 12 hadi 13, bahari inamaanisha watu wengi. Bahari inamaanisha wakazi wa dunia hii. Na hivyo basi tutaona ni nini ambacho kilitoka katika bahari hii. Mstari wa 3 wa Danieli 7 unawabainisha wanyama wanne. Wanyama hawa wanne walitokea mle baharini, ikimaanisha ya kwamba walitoka katika miliki ama falme zilizo na watu wengi. Na Danieli 7 mstari wa 17 inatueleza maana ya wanyama. Maana ya wanyama ni wafalme wanne ambao watatokea duniani. Na pia vile vile mnyama aweza kuwakilisha mfalme, Danieli 7 mstari wa 23. Na wanyama hawa walikuwa wa aina mbalimbali. Kwa nini walikuwa wa aina mbalimbali? Walikuwa wa aina mbalimbali kwa sababu zile falme zilikuwa na mila na taratibu mbalimbali. Tutaenda kuona namna gani zilitofautiana. Tutapitia kwa uharaka sana kuanzia mnyama wa kwanza hadi mnyama wa nne, na mwishowe tutaenda kipengele cha tatu ambacho kinahusu pembe ndogo. Mnyama wa kwanza anatajwa katika Danieli 7 mstari wa 4, naye ni simba. Mnyama huyu anawakilisha dola ya Babeli. Dola hii ilimiliki ama ilitawala dunia kwa kuanzia mwaka 606 hadi mwaka 538 au 539 kabla ya Kristo. Simba huyu anafananishwa na kichwa cha dhahabu katika sanamu ya Danieli 2. La simba alikuwa na sifa. Sifa za simba ambazo zimetajwa katika Danieli 7 mstari wa 4 ni mbili. Ya kwanza, alikuwa hodari kama simba. Babeli imeainishwa katika unabii wa Isaya 13:19 kwamba ilikuwa hodari na shujaa wa vita na iliweza kumiliki falme na majimbo mengi wakati wake. Lakini sifa ya pili ya mnyama huyu, alikuwa na mabawa kama tai. Mabawa haya yanawakilisha wepesi wa majeshi ya Babeli kivita wakati wake, kama ilivyoelezwa katika Habakuki sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Lakini mstari wa 4 ule ule wa Danieli 7 unaonyesha mabadiliko yaliyotokea. Ufalme wa Babeli ulipatwa na mabadiliko fulani. Mabadiliko haya ni manne. Badiliko la kwanza, mabawa yake yalikatika. Badiliko la pili, akainuliwa katika nchi. Badiliko la tatu, akasimama kama mwanadamu, na mwisho akapewa moyo wa kibinadamu. Haya ni mabadiliko yanaashiria nini? Mabadiliko haya yanaashiria kuporomoka kwa maadili na nguvu ya kijeshi ya dola ya Babeli. Na hivyo maadili yaliporomoka wakati wa mwisho wa utawala huu, kipindi hasa hasa cha mfalme Belshaza. Na ukisoma Yeremia 51 mstari wa 30 pamoja na Habakuki 1 mstari wa 11, tunaona utegemezi wake wa Babeli ulibaki katika ile ngome yake tu ile kubwa, na pia katika miungu yake. Na ndio maana ukisoma Danieli sura ile ya 5 utamwona Belshaza anaiabudu na kutukuza miungu ya Babeli, amesahau habari za vita. Na ndio maana mwaka 538 kabla ya Kristo Babeli ikaangushwa kwa sababu ya udhaifu kama huo, na Wamedi na Waajemi wakachukua mahali pao. Mnyama wa pili alikuwa dubu, na ameandikwa katika Danieli 7 mstari wa 5. Dubu huyu anafananishwa na fedha ambayo imetajwa katika Danieli sura ya 2. Ufalme wa Medi na Wajemi ndio unaofananishwa au unawasilishwa na dubu ama na fedha katika ile sanamu ya Danieli 2. Na ufalme huu ulitawala mnamo mwaka 538 hadi 531 kabla ya Kristo. Na mnyama huyu wa Danieli 7 ambaye ni dubu anazo sifa tatu. Sifa ya kwanza, aliinuliwa upande mmoja. Sifa ya pili, Alikuwa na mifupa ya mbavu kinywani mwake. Na sifa ya tatu, aliambiwa ainuke na kula nyama tele. Sifa hizi zinamaanisha nini kwa ufalme wa Wamedi na Wajemi ambao unawakilishwa na dubu ama fedha? Maana ya sifa hizi ni kwamba kuinuliwa upande mmoja kulimaanisha ya kwamba Waajemi walikuwa na nguvu zaidi kuliko Wamedi, na mbavu zile mifupa ya mbavu katika kinywa chake ilimaanisha ya ile Wamedi na Wajemi, ile dola ya Wamedi na Wajemi iliweza kuzishinda dola tatu ambazo zilikuwa na nguvu wakati huo, ambazo ni Lydia, Misri pamoja na Babeli. Kuambiwa ya kwamba huyu dubu ainuke ale nyama kulimaanisha nini? Kulimaanisha ya kwamba dola ya Wamedi na Wajemi kwanza ilikuwa na eneo kubwa la kiutawala, ilikuwa ni pana zaidi ya Babeli. Na ukisoma Esta 1 mstari wa kwanza utaona ya kwamba dola hii ya Wamedi na Wajemi iliweza kutawala kuanzia bara Hindi hadi Kushi, ambapo ni kutoka bara la India hadi maeneo ya Ethiopia. Katika awamu hii ya utawala wa Wamedi na Wajemi, taifa la Mungu ama watu wa Mungu waliweza kupata neema. Ndipo tunaweza kupata historia ya urejeshwaji kupitia Koreshi Mwajemi aliweza kutoa agizo la kuwarejesha watu wa Mungu kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu pamoja na hekalu. Na pia tunamwona Danieli katika awamu hiyo anapata neema, anapata kufanikiwa. Soma Danieli 6 mstari ule wa 28. Kwa hivyo awamu ya Wamedi na Wajemi ilikuwa yawezekane kusudi la Mungu kuweza kuwapatia neema watu wa Mungu. Na huo ndio utawala wa pili wa dunia. Mnyama wa tatu. Mnyama wa tatu ni chui. Chui huyu ameelezwa katika Danieli 7 mstari wa 6. Chui anafananishwa na shaba katika ile sanamu ya Danieli 2. Chui ni nini? Chui katika historia ukifuatilia awamu ya tatu ya ufalme ilikuwa ni ufalme wa Wayunani ambao ni Wagiriki, walikuwa chini ya Alexander Mkuu. Ufalme huu uliweza kutawala kuanzia ule mwaka 331 hadi mwaka 168 kabla ya Kristo. Ufalme huu nao ulikuwa nazo sifa tatu zilizobainishwa katika Danieli, ya kwamba huyu chui alikuwa na mabawa manne katika mgongo wake, mabawa yanayofanana na mabawa ya ndege, na pia alikuwa na vichwa vinne, na mwisho alipewa mamlaka. Je, vichwa na mabawa manne vinamaanisha nini kwa huyu chui? Maana yale mabawa manne ni kwamba ufalme wa Wagiriki ama wa Yunani uliweza kuishambulia ama kuiteka dunia kwa haraka sana chini ya Alexander Mkuu. Kwa mabawa yanamaanisha wepesi wa uvamizi wa kivita, lakini vichwa vile vinne vinamaanisha majenerali wanne ambao waliweza kutawala katika majimbo manne yaliyogawanywa baada ya kifo cha Alexander Mkuu katika wakati wa utawala huo. Na hivyo basi utawala huu uliweza kushamili kwa wakati wake. Na mwisho tunaenda kumwangalia sasa mnyama wa nne ambao ni utawala wa nne uliobainishwa katika Danieli 7 ule mstari wa 7. Mnyama huyu anatajwa ni wa kutisha, hafanani na chochote. Sasa tutaangalia kwa nini anatisha na hakuweza kufananishwa na chochote. Katika Danieli 2 alifananishwa na chuma, chuma ambayo ilikuwa katika maeneo ya miguu kuelekea kwenye nyayo. Chuma hii ilimaanisha dola ya Kirumi, na dola ya Kirumi kihistoria imeweza kushika dunia kuanzia mwaka 1600 mwaka 168 kabla ya Kristo hadi mwaka 476 kabla ya Kristo. Dola hii ya Kirumi ambayo imewakilishwa na mnyama wa kutisha ilikuwa nazo sifa zipatazo tano, zimetajwa katika Danieli 7 mstari wa 7. Sifa ya kwanza, mnyama huyu alikuwa wa kutisha, ana nguvu pia ana uwezo mwingi. Sifa ya pili, alikuwa na meno makubwa ya chuma. Sifa ya tatu, alikula na kuvunja vipande vipande. Sifa ya nne, umbo lake lilikuwa ni tofauti na wale wengine. Na sifa ya tano, alikuwa na pembe 10. Je, sifa hizi zinamaanisha nini hasa? Rumi ya kipagani kwa wakati wa utawala wake iliweza kutikisa na kuushinda ulimwengu kwa nguvu nyingi, na ndiyo maana inawakilishwa kuwa na meno makubwa ya chuma, ilikula na kuponda ponda. Kwa nini ilionekana kuwa tofauti na zile tawala zingine? Kwa sababu ya mfumo wake wa kimadaraka, ambao mfumo wake wa kiutawala ulikuwa ni republic, na mifumo ya tawala zile zingine ilikuwa ni ya kifalme, monarchy system. Kwa hiyo ilikuwa ni tofauti sana. Je, tunahamia kwa upande wa pembe 10 zilizoonekana kwa mnyama huyu wa kutisha, zilimaanisha nini? Kumbuka ya kwamba tumeshafasiri pembe inamaanisha wafalme.
Na hivyo basi pembe 10 zilimaanisha makoloni 10 ambayo yaliweza kutawaliwa na Rumi kwa wakati wake. Na baada ya hapo, ukiendelea mstari wa 8, tunaona ya kwamba Danieli aliona na kutazama, akaona pembe ndogo inaibuka. Pembe ndogo ni nini? Ilifanya kazi kwa wakati gani? Na je, itaendelea hata lini? Pembe ndogo imetajwa katika Danieli 7 ule mstari wa 8. Soma pia mstari wa 20 wa sura hiyo. Soma mstari wa 21 na mstari wa 24 hadi 25. Katika mistari hiyo ya Danieli 7, pembe ndogo imeweza kuainishwa. Na leo katika somo hili tutapitia sifa 10 za pembe hii ndogo. Je, tutaweza kuitambua hii pembe ndogo ni nini? Kwa uharaka haraka, wakati tunaenda kupitia hizi sifa 10 zitaenda kuthibitisha sasa hii pembe ndogo kwamba ni hiki kitu ambacho ninakitaja hapa. Pembe ndogo inawakilisha upapa. Upapa je, ni kweli unawakilishwa na pembe ndogo? Sifa zifuatazo ambazo Danieli aliziandika ndizo zitatupatia sasa ukweli zaidi unaothibitisha juu ya jambo kama hilo. Sifa ya kwanza, pembe hii inatajwa kutokea kwa mnyama wa nne. Mnyama wa nne ni nani? Tulisema ni Rumi. Kwa hiyo pembe ndogo kihistoria ambao ni upapa uliibuka kutokea kwa Rumi. Sifa namba 2, inatokea baada ya zile pembe 10. Hii inamaanisha nini? Yale makoloni 10 ya dola ya Kirumi, wakati dola ya Kirumi inaanguka mnamo mwaka 476 kabla ya Kristo, makoloni ya Kirumi yale 10 yalipata uhuru. Baada ya kupata uhuru, ndipo na hii pembe ndogo ambao ni upapa, hii nguvu ama mfumo wa kidini uliweza kuibuka wakati ule. Sifa ya tatu, inainuka katikati ya zile pembe 10. Hii humaanisha nini? Wakati wa mwaka 476 hadi mwaka 538 baada ya Kristo, Rumi hii iliweza, hii pembe ndogo ama mfumo wa upapa uliweza kuitawala Rumi kwa hiyo miaka mwaka 476 hadi 538. Kwa hiyo tunaona inakuwa katikati tu ya zile falme 10 za Rumi. Sifa ya nne, pembe ndogo hii inatajwa kuangusha pembe tatu. Je, ni pembe zipi ambazo ziliweza kuangushwa ama ni falme zipi ambazo ziliweza kuangushwa na hii pembe ndogo? Kati ya zile 10, tatu ziliangushwa na leo hazipo katika ramani ya kihistoria. Nazo ni hizi zifuatazo. Waheruli waliangushwa mwaka 493 baada ya Kristo. Wavandas waliweza kuangushwa mwaka 534 baada ya Kristo. Waostrogothi waliangushwa mwaka 538 baada ya Kristo. Na hivyo zikasalia pembe 7 tu. Na pembe zilizosalia ni Ufaransa, Ujerumani, Uswisi, Ureno, Uingereza, Italia na Uhispania. Lakini je, kwa nini hizi tatu ziondolewe? Tunaona katika historia inaeleza kwamba zenyewe zilipingana na jumbe ama na mafundisho ya ile pembe ndogo. Kwa zilipingana na mafundisho ya upapa. Zenyewe ziliamini ya kwamba Yesu sio Mungu kwa sababu Yesu ameumbwa tangu milele. Kwa zilikinzana na mafundisho ya upapa na mambo mengine ambayo yalikuwa ni tofauti katika imani zao, na hivyo upapa ukaziondosha pembe hizo tatu. Sifa ya tano, pembe ndogo ilikuwa hodari kuliko zile zingine. Ilimaanisha ya kwamba pembe ndogo ilikuwa na nguvu, na mnamo mwaka 538 Mfalme Justin aliweza kumtangaza papa kama askofu wa maskofu na mkuu wa dini duniani, na hivyo upapa ukapata nguvu rasmi mwaka 538. Sifa ya sita, pembe hii ilikuwa tofauti sana na zile zingine. Hii inamaanisha nini? Pembe ndogo ilikuwa na mamlaka yake yaliyochanganyikana upande mbili, upande wa siasa pamoja na upande wa kidini. Upande wa siasa kwa maana gani? Papa alitangazwa kuwa mtawala ama kuwa kama rais ama mfalme wa eneo lile, na pia vile vile akiwa ni kiongozi wa kidini. Falme zile zingine ama zile pembe zile zingine 10 zilikuwa za kisiasa tu, hazikuhusiana na dini, na hivyo mfumo huu ni wa kidini pamoja na kisiasa. Sifa ya saba, ina macho na kinywa kinachonena kama mwanadamu. Kwa nini inakuwa na sifa za kibinadamu hii pembe? Ni kwamba kwa sababu mfumo ule unaendeshwa ama unasimamiwa na binadamu, na mwanadamu mwenyewe anakalia cheo ambacho kinaitwa papa.
Lakini kinywa kile Danieli alikiona kinanena maneno kinyume cha aliye juu. Maneno haya kinyume cha aliye juu katika Kiingereza wanasema wametumia blasphemies, maana yake ni kukinzana na Mungu, kwa kupinga mamlaka ya Mungu ama kupinga kitu ambacho Mungu anakiwakilisha. Je, ni maneno yapi ambayo hii pembe ndogo iliyanena kinyume na aliye juu? Ukisoma katika kile kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7, Mungu ama Yesu anataja ya kwamba aliye na uwezo wa kusamehe dhambi ni Yesu tu. Na pembe ndogo hii, jambo la kwanza ambalo ilihitaji ilifanye ni uwezo wa kusamehe dhambi. Na uwezo wa kusamehe dhambi uko kwa Mungu peke yake. Na hilo likawa ni sehemu ya kufuru kinyume na Mungu. Jambo lingine ambalo pembe hii ilinena, inajifanya yenyewe kuwa Mungu, wakati Mungu ni mmoja na anayestahili kuwa Mungu ni Mungu pekee. Yohana 10 mstari wa 30 hadi wa 33 inaeleza vizuri Biblia ya kwamba Mungu ni mmoja na anayestahili kuabudiwa ni yeye. Sasa nikupitishe kwa uharaka katika uthibitisho zaidi wa nukuu za maandishi katika kanisa hili la Katoliki. Kuna gombo moja ambalo liliandikwa miaka kadhaa ya nyuma, linasema kwamba Papa ana cheo kikubwa mno, tena ametukuzwa mno kiasi kwamba yeye si mwanadamu tu, bali kama ilivyo ni Mungu, tena ndiye aliye badala ya Mungu. Maandiko haya yanapatikana katika Bibliotheca Canonica, gombo la 6, ukurasa 438 na 442. Imeandikwa na Lucius Felicis Prompta. Ukifuatilia utaona nukuu hiyo. Kwa hiyo Papa alijiita ama alipewa na kutukuzwa kama Mungu kinyume na neno la Mungu, na hivyo alinena. Sifa ya 8, pembe hii ilibadili majira na sheria. Majira na sheria yaliyobadilishwa ni yapi? Jambo la kwanza, kubadilishwa kwa sheria. Sheria ni amri 10 za Mungu, zimeandikwa katika Kutoka 20 pale ukisoma. Sheria ya kwanza ambayo ilibadilishwa ni amri ya pili inayohusu kuabudu miungu. Na kwa sababu Papa ni Mungu ambaye anachukua sehemu ya kuabudiwa, ile amri iondolewa. Na kuna kuabudu watakatifu mbalimbali kinyume na utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo ile amri imeshaondolewa. Amri nyingine ni amri ya Sabato. Sabato hii ilibadilishwa, na ndiyo sheria ambayo ilibadilishwa na hii mamlaka. Sabato ilibadilishwa kutoka siku ya Jumamosi kwenda siku ya Jumapili, maanake utukufu wa ibada ukahamishwa. Na taifa ama no, na kanisa Katoliki linalikiri hili ya kwamba lilibadilisha utukufu wa Sabato kwenda siku ya Jumapili, jambo ambalo ni kinyume na taratibu ama na neno la Mungu. Katika gazeti la The Catholic Record, London, Ontario, la Septemba 1 mwaka 1923, maneno haya yamenukuliwa. Anasema, Jumapili ni alama yetu ya mamlaka. Kanisa li juu ya Biblia na uhamishaji huo wa utunzaji wa Sabato, yaani Jumamosi, ni ushindi wa kweli huo. Kwa hivyo kanisa linasema ya kwamba ushindi wake ni kuhamisha ile siku ya ibada rasmi ya Sabato na kuiweka Jumapili. Kwa hiyo huko kulikuwa ni kubadilisha kanuni ya Mungu kama ambavyo imeelezwa katika Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11. Na zile amri zilibaki 9 kwa sababu ya pili imeondolewa, na sasa amri ya 10 wameigawa. Ukiangalia kwenye katekisimu za Kikatoliki na zinginezo zimegawanywa kwa namna ile, amri ya pili haipo. Huko ni kubadili majira na sheria. Sifa ya 9 ya pembe ndogo, iliwashinda na kuwadhoofisha watakatifu. Ni historia inatuambia kwamba zaidi ya watakatifu milioni 50 waliuawa katika kipindi cha utawala wa upapa. Na upapa uliweza kutawala kama tulivyosema kuanzia kipindi cha mwaka 538 hadi mwaka 1798, muda wa miaka 1260 upapa uliweza kutawala. Uliweza kuwatesa watakatifu waliozitunza kanuni za Mungu kwa uzuri na kushika mafundisho ya Biblia na kuwaita wazushi. Waliweza kuuawa na kuteswa sana kwa nyakati kama zile. Sifa ya 10 ya pembe hii. Sifa ya 10 imetajwa katika Danieli, anasema ilitenda kazi kwa wakati, Nyakati mbili na nusu wakati. Ni muda gani unaotajwa pale? Nyakati mbili na nusu wakati. Neno wakati lililotumika pale kwa lugha ya asili iliyoandikwa Biblia linamaanisha mwaka. Kwa hivyo tunaweza kusema nyakati tatu hizi na nusu ni sawa na miaka mitatu na nusu. Na mwaka mmoja una siku 360 kibiblia. Na kulingana na utaratibu wa kibiblia wa kuhesabu siku, unasema siku moja ni sawasawa na mwaka mmoja kibiblia. Kwa ukisoma Hesabu sura ya 14 mstari wa 34 na Ezekieli 4 mstari wa 6 utaona ubainishaji huo. Kwa hivyo miaka mitatu na nusu ambazo ni sawa na siku 1260 ni sawa sawa na miaka 1260 ambayo upapa ulitawala katika ulimwengu huu na kuwatesa watakatifu. Hivyo basi muda wa miaka 1260 upapa ulikuwa na nguvu, na miaka hiyo iliweza kutimia mnamo mwaka 1798 wakati upapa ulipomaliziwa nguvu baada ya askofu wake ambaye ni papa kuweza kuuawa. Muda huu pia unapatikana katika Ufunuo 13 mstari wa 5 ambapo umetajwa kama ni muda wa miezi 12 ambao ni sawa na hiyo hiyo miaka 1260. Muda huu pia umetajwa katika Ufunuo 12 mstari wa 6. Ni sawa na siku 1260, ni ile miaka 1260 pia. Kwa upapa umetajwa pia kama mfumo sasa wa mpinga Kristo. Kwa nini mpinga Kristo? Kwa sababu yale yote anayofanya ni kinyume na Kristo. Unakana imani, ingawa umefunikwa katika vazi la Ukristo, lakini kwa uhalisia hautendi agizo la Kristo. Soma mwenyewe katika Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 12 utaona namna upapa unavyoelezwa pale. Karibu sasa tuweze kuangalia sehemu ya 4 ya somo letu hili. Sehemu ya 4 tutazungumzia hukumu ya Mungu. Je, hukumu hii inayotajwa katika sura ya 7 ya Danieli ni hukumu ipi? Itatokea lini na itafanyika wapi? Na akina nani wanalengwa katika hukumu hii? Danieli 7 mstari wa 13 na mstari wa 26 unaeleza bayana juu ya hukumu hii, ya kwamba hukumu hii inatokea baada ya utendaji wa pembe ndogo. Kwa mwishoni mwa ile miaka 1260, manake mwaka 1798, hukumu hii inatajwa kwamba inatokea wakati huo. Kwa sifa ya hukumu hii inatokea tu baada ya lile shambulio la pembe ndogo kwa ule muda wa miaka 1260 dhidi ya watakatifu. Na inafanyika wapi? Hukumu hii inatajwa katika Danieli, inafanyika mbinguni. Ni nani sasa anaifanya hukumu hii na inafanyika kwa mfumo gani? Tunaona mwana wa Adamu. Danieli aliona mfano wa mwanadamu akiwa katika mawingu ya mbingu akimsogelea mzee wa siku. Sasa mzee wa siku huyu ni nani? Soma Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza, inaonyesha namna mwana wa Adamu pamoja na mzee wa siku wanavyohusiana. Maana yake mwana wa Adamu ni Yesu ambaye ni mpatanishi kati ya mdhambi na Mungu. Na hivyo mzee wa siku aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi kwa ajili ya hukumu ni Mungu mwenyewe. Tendo lililofanyika pale ni hukumu ya upelelezi. Hukumu hii ya upelelezi ambayo sasa tutajifunza kwa somo la wiki kesho katika sura ile ya 8, ukisoma mstari wa 13 na wa 14 inatajwa pale vizuri. Na hukumu hii rasmi iliweza kuanza mwaka 1844 Oktoba 12. Lengo la hukumu hii ni nini? Lengo lake ni upatanisho wa mdhambi na Mungu wake. Imetajwa katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, kulingana na masomo haya ambayo tunayapitia hapa, jitafakari na ujipime. Tuko katika kipindi cha rehema ambacho ni kipindi cha hukumu ya upelelezi. Inafanyika na hatujui itakoma lini, aidha ni kesho ama mwaka kesho ama muda wowote ule ambao Mungu ameupanga. Kwa hiyo jipime mwenyewe ya kwamba matendo yako na mawazo yako, je, yanampendeza Mungu? Kwa sababu kinachopimwa pale ni wewe mwenyewe na Mungu wako, unaishi kwa maisha ya mfumo gani? Tuelekee katika sehemu ya mwisho ya somo letu hili, ni kipengele namba 5 ambacho kinasema ufalme wa Mungu. Danieli 7 mstari ule wa 18 Na ule mstari wa 27 katika fungu letu kuu, baada ya hayo yote kufanyika, baada ya zile falme zote kupita, Mungu ataurejesha ufalme wake wa milele. Mungu atawapatia ufalme wake watakatifu wake. Na hivyo ningalipenda nilisome hili fungu tena, fungu la Danieli 7 mstari wa 27, ili uweze kulitafakari pamoja nami. Linasema, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni wa milele na milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Maana yake baada ya hayo yote tutapewa ufalme, tutapewa mamlaka. Maana yake Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Adamu atapokea ufalme kutoka kwa baba yake, nasi tutatawala pamoja naye, tutakuwa washindi daima. Hii itatokea lini? Ni baada ya mambo yote kupita, wakati Yesu atakapokuwa anarudi. Mungu atausimamisha ufalme wake wa milele na watakatifu wataupokea. Na hivyo ndivyo tulivyotangulia kusema mwanzo, mamlaka ambayo Adamu alipoteza inarejeshwa tena. Ni furaha ya pekee na furaha ya ajabu kushiriki ama kuwa sehemu ya ufalme huo.